Mstari wa 17. Unapoomba lazima umpende Kristo. Andika hiyo point. Unapoomba lazima umpende yule unayemuomba. Hivi kuna watu wanaingia kwenye maombi ajua anamuomba nani? Yaani yeye anaomba kama anamuomba shemeji yake. Yaani Mungu anamlinganisha Picton. Huwezi kupata haja ya moyo wako. Huwezi kumlinganisha Mungu na vitu vya mwilini. Ndio maana wakati wa maombi saa nyingine zima na simu. Yaani usiwasiliane na mtu yoyote, wasiliana na Mungu tu. Nakupa mwongozo. Nakupa nini? Mwongozo. Eti tunatakiwa tubadilishiwe kutoka kwenye nguvu ya kumiliki kwenye ardhi. Unafikiri unamiliki kawaida? Kuna protocol za kumiliki. Kuna protocol za kufanya? Kumiliki. Kuna mtu hapa alikuwa anajiandaa niende kanisani, anashindana na roho, anashindana na roho, anashindana na roho. Hii inamwambia uende, hii inamwambia usiende, hii inamwambia uende, hii inamwambia usiende. Ile inayokuambia usiende, imeshajua kesho yako ni nini. Mithali 8 mstari wa 17.
Mithali 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao
Ehe. Na wapenda wale wanipendao na wale walitafutao kwa bidii.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio maana nimeanza na maswali. Wangapi mkesha walikuwepo? Wangapi Jumatano walikuwepo? Wangapi Ijumaa walikuwepo? Wangapi ibada ya asubuhi walikuwepo? Mimi nilikuwa safari, niko maombi. Wangapi? Tumeona watu wawili, si watatu. Sasa kumpenda, kuokoka ni jambo lingine na kumpenda Mungu ni jambo lingine. Tutaangalia pale Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu. Kuna kumjua Mungu, kuna kumfahamu Mungu. Sasa asilimia kubwa watu wanamfahamu Mungu lakini hawamjui Mungu. Kumjua Mungu ni jambo la ndani. Hey. Halo? Kumjua mtu ni jambo la nini? La ndani. Mke na mume wanamjuana, lakini inawezekana wewe unawafahamu ila hujui. Kwa hiyo kumjua mtu ni jambo la nini? La ndani. Na kumjua Mungu ni jambo la ndani. Hilo jambo la ndani ndio nakufundisha leo.
Amina.
Sasa hutaki kumjua Mungu, nataka wamfahamu. Nimeokoka naenda mbinguni, Bwana asifiwe, kuisha habari. Wewe unamfahamu au hujui? Kwa hiyo leo nakufundisha kitu cha kumjua Mungu kiundani. Anasema nawapenda wale wanipendao. Manake watu wote wanampenda Mungu, lakini kuna wanaoweka, anaacha. Hata akisikia Jumatano ni ibada anaacha. Ile ofisi anaifunga. Majira ya saa 10 ni kumjua Mungu, naenda Bible study, anatoka, anafunga. Huyo mtu ameshamjua nani? Leo ni siku ya mkesha, na achana na hiki kitanda, sitaki kulala, naenda kwenye mkesha kwa sababu namjua nani? Ndio maana nimekwambia kuna tofauti ya kumjua Mungu na kuna tofauti ya kumfahamu Mungu. Kumjua Mungu ni jambo la ndani sana.
Amina.
Ndio maana anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanaoweka bidii, hakika watanijua.
Amen.
Unapoweka bidii, maana yake utajifunza. Hii Biblia utaisoma kama gazeti, utajifunza. Ndani ya kujifunza kuna ufunuo, na ndani ya ufunuo kuna haja ya moyo wako. Kuna jambo lile unalolihitaji ndio limewekwa ndani ya nini? Ya kumjua. Leo hii unaweza ukaona kuna yai. Yai ukiliangalia hivi unaona ni yai zuri sana, lakini ndani ya yai kuna kitu kinaitwa nini? Sema kiini. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kiini cha ndani, hata kile cha juu cha ndani ndiko utakapokuta maelekezo. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Hata anasema ngoja tu niende kanisani nikaombewe, hajui hata anaombewa nini. Unatakiwa umjue ni nani anayekuponya.
Amina.
Leo hii imani zote tumeweka kwa watumishi kuliko kumweka kwa Mungu. Leo hii tunaogopa wachungaji, hatumuogopi Mungu. Ndio maana mtu anaweza akatenda dhambi kule mitaani akasema mchungaji afanye nini? Hanioni. Yaani hofu yake yote ameweka kwa mchungaji, lakini hajaweka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa nakufundisha Mungu. Haya ni maombi ya kutaka msaada ili umjue Mungu.
Amina.
Ni kwa nini tunajichanganya? Kwa nini hatukui kiroho? Kwa nini hatuvuki? Kwa nini maombi hayatoshi? Tunaomba maombi ya udhaifu, na yale maombi ya udhaifu hayawezi kuleta uamsho. Uamsho ni nini? Nauliza hapa, uamsho ni nini? Eti baba, uamsho ni nini? Ukiambiwa uamsho, uamsho ni nini? Uamsho ni nini? Uamsho ni nini? Sema funguka ufahamu wangu. Funguka ufahamu wangu. Uamsho ni nini? Sema, usisikilize walioshindwa. Uamsho ni nini? Uamsho wa ibada, yeye anasema uamsho ni nini? Tena wewe wanakufunga usijue. Wewe wanakufunga usifanye nini? Usielewe kabisa. Kama Yesu. Nyie mnaomfunga asielewe. Mnaomfunga asielewe. Mnaomfunga asielewe kwenye masikio yake. Naweka pumzi mpya. Naweka pumzi mpya. Nyie mnaompinga. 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 Mnaompinga, mko kwenye masikio. Mko karibu naye, karibu. Mko karibu. Mko karibu. Akileta uamsho, ameanza kuomba, mnamfuatilia. Kufa. Ondoka. Ondoka ndani yake. Ondoka. Mko kwenye masikio. Ondoka. Mnyanyue huyu, mnyanyue, mnyanyue. Mnyanyue, mnyanyue. Ondoka. Analeta uamsho kwenye familia, wanampinga. Analeta uamsho, uamsho, uamsho. Musa ndio alipeleka uamsho kwenye familia. Toka ndani yake. Toka ni malango ya kuzimu. Toka kwenye masikio. Mwachie, mwachie huyu. Mwachie. Angekuwa ameenda. Angekuwa ameenda. Angekuwa ameenda. Yes. Angekuwa ameenda. Angekuwa ameenda. Yes. Mnaishi kwenye masikio. Naua. Na waua wote. Na waua wote mliokaa kwenye masikio. Mnaompinga, mnaompinga. Angekuwa amefika mbali. Toka ndani yake. Toka kuzimu kwake moto. Toka malango ya giza. Ondoka. Ondoka. Ninaona mwanaume mweusi amesimama mbele yake, anampinga kabisa. Uamsho akitaka kuokoka wanasema huyu hawezi kuokoka kwenye familia. Uamsho ni jambo la ndani. Yes. Yes. Yes, uko kwenye tumbo, panda juu haraka. Panda juu haraka. Panda juu haraka, ondoa vitu vyako. Ondoa, ondoa. Ondoa ndani yake. Ondoa ndani yake. Ondoa, ondoa. Huwezi kumtesa huyo. Huwezi, huwezi, huwezi. Na mvua vyeo ulivyomvalisha. Na mvua vyeo ulivyomvalisha. Na mvua vyeo. Na mvua vyeo, mwachie. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake, mpeleke kule mbele. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi. Achia nafsi. Huyu ana uamsho ndani ya familia. Ana uamsho ndani ya familia. Ana uamsho ndani ya familia. Yakobo aliamsha familia yake. Yakobo aliamsha familia yake. Haya. Nenda. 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 Mmekuja kwa njia gani? Mnaenda kwa njia gani? Mnatoka kwa njia gani? Mnatoka kwa njia gani? Toka ndani yake. Toka na waua. Toka giza. Toka giza. Toka giza. Toka. Toka. Huyu ana uamsho mkubwa. Huyu ana uamsho mkubwa. Familia yote itamjua. Familia yote itamjua. Familia yote wataokoka kwa ajili yake. Wataokoka. Wataokoka. Natangaza kuokoka kwenye familia. Natangaza kuokoka kwenye familia. Toka. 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 Ana kitu cha thamani huyu. Ana kitu cha thamani. Nyanyuka, nyanyuka, peleka kule, peleka kule. Sivuruge watu. Yes. Uamsho, uamsho kwa ndugu zake, uamsho. Yusufu alinyanyua ndugu zake, akawatunza, akawatunza, akawapa chakula, akawapa chakula. Haijalishi walimpinga, haijalishi walimzuia uamsho wake. Toka ndani yake, toka, toka. Funga mizigo mwende, funga mizigo mwende. Na waua, kufa, kufa. Mwachie huyu binti, mwachie, achia maisha yake. Mnyanyue, mnyanyue, mnyanyue. Huyu ataleta uamsho. Hawa ndio wanakuaga watumishi wa Mungu. Hawa ndio wanakuaga watumishi wa nini? Wa Mungu. Ukiona uamsho unapingwa kwenye familia yenu, ukiona mtu mmoja anapingwa kwenye familia, ujue huyo ndo amebeba uamsho. Sema amina kubwa kama nani. Sasa huyu anapingwa kabisa. Anapingwa kabisa. Anapingwa na ardhi. Nakamata hiyo ardhi. Nakamata hiyo ardhi inayokupinga. Nakamata hiyo ardhi. Nakamata hiyo ardhi katika ulimwengu wa roho. Na kuua. Haya, ondoka. Ondoka. Kuwa boma. Kuwa boma. Toka. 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 Toka, mwachie. Naita nyota yake. Naita nyota, simamisha. Naita nyota. Nyota.
Yesu alimfuatilia mpaka kwenye kijiji alikozaliwa. Kufa, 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 kufa. Na waua kila mliokuwa mnampinga binti huyu. Roho ya Yezebeli kwenye utaa, roho ya Yezebeli kwenye mtaa, roho ya Yezebeli kwenye mtaa, yes, kwenye boma, kwenye familia wanampinga, wanasema huyu hawezi kuleta uamsho, ameleta dini ya kigeni. Kufa. Lete, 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 lete. Sema uamsho.
Uamsho.
Ukileta urejesho ndani ya familia utapingwa. Sasa huyu binti maskini, na ulete ardhi. Lete ardhi. Ndugu yake yuko wapi? Mmeleta ardhi? Nakamata hiyo ardhi inayokupinga. Nakamata hiyo ardhi inayokupinga. Nakamata hiyo ardhi inayokupinga, inayopingana na wewe. Ardhi iko wapi? Mmeleta ardhi? Mmeleta ardhi? Nakamata hiyo ardhi inayokupinga. Huyu analeta uamsho kwenye familia. Huyu analeta kwenye uamsho kwenye familia. Huyu sio mateka. Na kupiga wewe unayezuia. Piga mizimu. Piga mizimu ya babu. Piga mizimu ya bibi. Piga mizimu yote inayopambana na hii familia. Piga! Piga, wanasema aolewi huyu. Kamata, ataangukia kibodi huko. Piga kwa jina la Yesu. Wanasema huyu aolewi. Wanasema aolewi. Mizimu inayopambana na kutoelewa. Mizimu inayopambana na kutoelewa. Ninakutoa kwenye malango. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa wewe utaolewa tena ndoa ya kanisani. Mpigie Yesu makofi. Ndoa nzuri. Natangaza hiyo ndoa. Natangaza ndoa. Natangaza ndoa. Ndoa kwenye familia yenu, utakuwa wa kwanza kupeleka ndoa nzuri. Nimetamka baraka na imekuwa.